Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Lulu Elizabeth Michael. Lulu ameamua leo kumfanyia mchumba wake bonge la surprise ambalo baadhi ya watu katika mitandao wamempongeza na wengine wakawa wanasema kwamba utaishia tu kufanya hizo surprise afu mwisho siku hata ndoa hutoipata, utaendelea tu kuisikia kwenye redio na kuitazama kwenye television. Comment ambazo zingine zinakuwa kali sana, lakini wengine wamekuwa wakimpongeza kwa tukio hilo ambalo wamefanya. So nikaona si mbaya nikufahamishe pia uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kutrend katika mitandao, kwa sababu imekuwa ni trending story katika mitandao tofauti tofauti, haswa haswa kule Instagram. So nikaona si mbaya nikufahamishe. Leo ni tarehe 9 ya mwezi Septemba, na kila tarehe 9 ya mwezi Septemba mmiliki mkurugenzi mwenyewe wa E-Media, na kwa anazungumzia EFM pamoja na TVE, Bwana Francis Cesar maarufu kwa jina la Majizo, huwa anakuwa anasherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Sijafahamu amefikisha umri wa miaka mingapi, kwa sababu si kawaida kwa sisi wa Tanzania kuwa tunaeleza tunafikisha miaka mingapi, umeona? So mchumba wake ambaye yeye ameshasema tayari ni mke wake, ingawa watu wanasubiri kuona ile ndoa ya kanisani au kama ni ndoa ya bomani, ndoa yoyote ile haijawahi kutokea. Sisi tunafahamu kwamba ni mchumba, walivisha na pete, ilikuwa ni mwaka 2018. So ameamua kumfanyia surprise, na Lulu aliamua kuorganize pamoja na wafanyakazi wa EFM, lakini wakaamua kufanya siri, kitu ambacho hata Majizo anasema da, yani mke wangu tunalala nyumba moja alafu hata uniambii kuna kitu fulani kitatokea. Lakini pia anasema hata wafanyakazi wake wamemsnitch, yani hawajaweza kumwambia ukweli. So Lulu aliamua kwenda pale katika ofisi za E-Media, akawa ameandaa kitu fulani, ilikuwa ni majira ya asubuhi, akaandaa breakfast ya nguvu, ingawa Lulu anasema kwamba ni more than a breakfast kwa sababu imejikuta hapo ni breakfast, lunch pamoja na dinner, yani milo mitatu ya siku kwa wakati mmoja, umeone. Akawa ameandaa na keki nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani Majizo amemwacha Lulu nyumbani, akaenda kwenye mishe zake kidogo, and then akawa anaelekea ofisini akijua Lulu yuko nyumbani, party itafanyika nyumbani usiku. Kumbe Lulu ameshatoka nyumbani, ameenda kule kwenye ofisi za E-Media kwa ajili ya kuweza kuandaa hiyo surprise na wafanyakazi. So Majizo anafika ofisini pale, anakuta wafanyakazi wapo nje, yani kwa sababu angewakuta juu ya jengo wanaendelea na shughuli zao, lakini anawakuta wapo nje, kumbe ndo surprise ile kubwa imepangwa pale. Kwa hiyo wakasherehekea, na kama ambavyo unatazama hizo picha tofauti tofauti, namna ambavyo imefana, ni kitu kizuri kiukweli, ni kitu kizuri. Na kupitia Instagram page yake ameweza kumshukuru mpenzi wake kwa kumfanyia tukio hilo na kusema kwamba da, Mama G umetisha. Aliposti picha ya keki ambayo imetengenezwa na Lulu, imeandikwa happy birthday Baba G. Kama ambavyo unafahamu huwa wanaitana Mama G na Baba G. Na Lulu aliulizwa nini maana ya G, akasema ni jina tu ambalo analipenda, so akija kujaliwa kupata mtoto atakuwa akimuita G, umeona? So akawa ameposti vile Majizo na kuandika asante sana Mama G, akatagi pale account ya Lulu pia. So watu wakaenda pale kupongeza, wanasema jamani, kitu kizuri kiukweli. Unajua Lulu ni mtu ambaye ana upendo sana na Majizo, anampenda kiukweli, naye anampenda kutoka moyoni, lakini pia Majizo amekuwa akimpenda sana Lulu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza kuleta kama yani furaha fulani hivi kwa wale mashabiki wao na kuwapongeza. Wanasema kwamba inabidi upendo uendelee. Watu mbalimbali wameweza kumuishi birthday Majizo. Nimeona kina Bidazen, kina Harmonize, kina Jembeni Jembe, wasanii wa muziki, kina Bill Nass, kina Meja Kunta, wengi. Nikisema nianze kusoma posti zao sitomaliza. Lakini pia hata wafanyakazi wake, nimeona pia posti ya Gerard Hando, yeye alisema kwamba pale ambapo mwanamke anapotambua kuwa una familia nyingine muhimu kama familia yako. Leo breakfast ilikuwa akameweka kile kimoji cha kuonyesha kwamba ilikuwa konki, ilikuwa nzuri. Akasema once again happy birthday Majizo, we mtoto Elizabeth utaua watu kwa pressure, umetisha sana, kama amemtagi pale. Unaona kumaanisha kwamba yani alichokifanya Lulu kimekuwa kikubwa, kwa sababu Majizo alikuwa ajui kama kuna surprise kubwa kiasi hicho. Nimetazama mahojiano ya Majizo alivyokuwa akifanywa interview, akaulizwa uspecial siku hii na tofauti na siku zingine, akasema kitu ambacho amekifanya Lulu kimefanya hii siku imekuwa special, yani imekuwa tofauti na siku zingine zote ambazo amekusherehekea katika maisha yake. Kwa hiyo anasema anampongeza na anampenda sana mke wake. Lakini pia Lulu alipoulizwa kuhusiana na siku hii ya Majizo akasema yani amefurahi kuona anasherehekea vile pamoja na wafanyakazi wake, kwa sababu aliulizwa kwa nini hukuamua labda kufanya nyumbani, akasema nyumbani kila siku tunafanya matukio, kuna birthday za wazazi, kuna birthday za watoto, yani hata tukiamua tukufanya chochote tunafanya, tunaandaa keki, tunasherehekea. Lakini kuwa karibu na wafanyakazi wake ni kitu kikubwa sana, na ukizingatia anasema Majizo ni hard working.
Ni mtu ambaye anajituma, anapambana, anaparangana sana. Afu ukizingatia ni siku ya kazi, si weekend, labda angefanyia nyumbani, na ninavyomjua Lulu shughuli bado haijaisha. Kwa hiyo hata nyumbani pia itakuwa kuna tukio kubwa ambalo linapangwa na litakuja kutokea. Kwa hiyo kimekuwa kitu fulani kizuri, kitamu pia chenye kupendeza, watu wamepongeza. Nikasema si mbaya, tuweze tukashare na mashabiki mkaweza kufahamu ni kitu gani ambacho kimetokea leo kwa upande wa Majizo, surprise kubwa ambayo amefanyiwa na mke wake. Ingawa katika mitandao story bado zinakuwaga nyingi. Kuna mtu mmoja amenichekesha kweli, aliposti picha zao akasema nasikia wameunganisha matukio mawili, yani birthday ya Majizo pamoja na birthday ya Pete. Da, watu wanatisha kiukweli. Kama ambavyo nakumbuka tarehe 30 ya mwezi Septemba mwaka 2018 ndio rasmi Lulu alitambulika kama mchumba wa Majizo baada ya kuvishwa pete. Kwa hiyo pia kweli Pete imefikisha miaka miwili kwa sababu alivishwa mwezi Septemba, sema ilikuwa tarehe 30 na leo ni tarehe 9. Kwa hiyo bado kama siku 21 hivi Pete na yenyewe inatimiza miaka miwili taslim. Kwa hiyo sasa watu wanasema birthday ya Majizo na birthday ya Pete. Watu wanasema jamani, Majizo nayo sio muoe mtoto, lakini mbona siku zinaenda. Nilikufuatilia mahojiano ya Majizo akasema kwamba wao maisha wanayoishi ni maisha mazuri sana. Ndoa ni ile siku tumemwona Majizo kavaa suti, Lulu kavaa shela, lakini kuna maisha sasa yale ambao wanaishi ni makubwa kuzidi lile tukio ambalo nyie mnalitaka. Na Lulu amekuwa akizungumza mara kadhaa, anasema watu wanakuwa wanawashurutisha, watu wanatamani waone siku Lulu amevaa shera, wale wale wafanye nini ma photoshoot, lakini je, kile ambacho kitawafanya waishi maisha yote milele? Anasema anaweza akamuoa baada ya muda akamwacha na wakaishi hivyo kana amani. Kwa hiyo yeye aamini sana katika hayo mambo ambayo watu wanayataka, lakini anaamini ipo siku itafika na kila jambo litaenda sawa. Niliona hata juzi kati hapa Mange Kimambi alimchamba akamwambia, we binti unajidanganya, eti unasema unaweza ukamzalia lakini akakuacha na unaweza usimzalie mkadumu kwa sasa hivi kabla hamjafunga ndoa. Acha ujinga. Ni kweli na kusifu kwenye kuzaa, usizae kabisa, lakini pambania ndoa. Utakuja uolewe umri umeenda, au utakaa hivi na pete ya Majizo na kupotezea tu muda, and then mwisho siku Majizo anaenda kuoa kabinti kadogo, kwa sababu unajua mwanaume hata kama akiwa mbabu, kama ana mtonyo ataoa mtu anayemtaka, si unajua eh? Lakini wewe mwanamke, kadri umri unavyozidi kwenda, kuna watu wa age ambao utakuwa unaenda nao. Huwezi tena ukarudi kwa vijana kutokana na vile ambavyo age inakuwa inaenda. Kwa hiyo itabidi uende kwa watu wazima wenzio. Kwa hiyo ile kitu Mange akamshauri akamwambia, kama unadhani ni vizuri kuendelea kujinadia hivyo, alizungumza kwenye interview yake ya gerezani, kama unaendelea kujinadia hivyo tu unaweza nikamzalia kwa sasa na akanibwaga au vipi, acha hiyo dhana. Ni kweli usizae kwa sasa, subiri mfunge ndoa, lakini ndoa ni muhimu sana kwa umri wako. Watu wanakuwa wanajidanganya kwamba mimi bwana wewe ndoa ya nini bwana, mimi nikiwa na furaha, lakini kuna heshima fulani hivi ambayo huwa inapatikana kwa mwanamke pale ambapo anakuwa tayari amekwisha kuolewa. Yalikuwa ni maneno ya Mange Kimambi ambayo alimwambia Lulu. Kwa hiyo hii surprise imekuwa kubwa, imekuwa nzuri, imekuwa tamu, watu wamempongeza Lulu, ingawa komenti zingine bado zinaendelea kumwataka Lulu kwenye usmart wa Majizo. Kuna mmoja alicomment akasema, ningekuwa mimi Hamisa ningekupigia simu nikwambie njoo nyumbani, mwanao amekutengenezea keki, nataka uje ule naye. Yeye amecomment kwa Majizo kwamba yeye angekuwa Hamisa. Tunafahamu kwamba Majizo ni mzazi mwenzie na Hamisa. Kwa hiyo mtu ametia utani, watu wakamwambia ndio maana hujawa Hamisa kwa sababu akili yako ni 50 rasi 50 majnun. Lakini kwenye upande wa watu kuendelea kumjaji Lulu na kumwambia kwamba wafanye kitu kizuri surprise, lakini mbona bado usmart wa Majizo hauzingatii? Ona amevaa kama mtu ambaye anaenda sijui wapi tu. Watu wakasema eti Majizo amevaa kama konda, unajua eh? Lakini wewe uko smart, unapendezaga, unachagua nguo nzuri, ukifanya photoshoot unang'aa, why unashindwa kumpendezesha Majizo? Hii kitu Lulu huwa haipendi, na siku moja aliwahi kujibu akasema kwamba akiwa smart mfukoni na kichwani inatosha. Huo smart wa mavazi ambao nyewe mnautaka yeye haumsumbui. Kikubwa anaangalia usmart wa mfuko wa Majizo, yani ile pocket yake imejaa pesa kiasi gani, lakini pia kichwani anafanya vitu gani vyenye akili. Ni mtu fulani ambaye yuko smart kichwani, ana akili sana, ana akili ya kutengeneza pesa, ana akili namna gani ya kuiendesha familia yake. Kwa hiyo huo usmart wa mavazi ambao mnautaka nyie, Lulu huwa haumsumbui. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeendelea kukomentika katika posti hizo za AFM ambazo kwa kiposti na posti ya Majizo kwamba yani Lulu bwana, na hata watu wale tunasema wadaku wa Instagram wamekuwa wakichukua zile picha na kuzipost katika peji zao na kusema bado tutaendelea kulia na Lulu kwenye upande wa usmart wa Majizo. Lulu yuko smart sana, anapendeza kiukweli, weaving zake, zile wigi zake za mapesa makubwa, makeup anazopaka, unakuta anavaa viatu vya pesa kubwa, yaani anang'aa. Lakini ukienda kwa upande wa Majizo anakuwa anakurupuka tu na mashati mashati, masuruali, yani anakuwa yuko rafu kwa mujibu wa watu. Lakini msemo wa Lulu unajua kweli eh? Yani wewe usmart unautaka usmart gani? Alafu mimi nikishafurahi nikishamuona yuko smart, wewe nani hadi unataka usmart wake? Si unajua eh? Yani Lulu akishamuona yuko perfect, yani yuko sawa, yani amekamilika kwenye upande wa shati limenyooshwa, suruali, wewe unataka nini sasa? Kwani wewe ni nani? Wewe mkewe, wewe ni mke wake, wewe mchepuko. Kama mchepuko kampendezeshe huko. Kwa hiyo yamekuwa ni majibu ambayo Lulu huwa anayatoa pale ambapo watu huwa wanamwattack kuhusiana na Usmart wa Majizo. Lakini tuzungumze ukweli, kwani wewe unadhani kuwa smart kichwani na mfukoni si ni bora zaidi kuliko kuwa smart wa mavazi alafu kwako uko empty? Au unaonaje? Drop your comment and then tutapita nayo. Hicho ni kitu ambacho niliamua kukufahamisha ili uweze kufahamu kwamba miongoni mwa trending story kwa siku ya leo kule Instagram ni surprise ya Lulu kwenda kwa Majizo ambayo ameifanya. Nikasema si mbaya niweze kukujuza na wewe uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu. Nikutakie wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.